Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotupa uzima tukaamka salama. Tumuomba alhamdulillah, tumuomba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutimizie neema ya afya na neema ya uzima na neema ya Uislamu asitupokonye, na neema ya hakika ya imani. Tuwe tumwamini yeye kisawa sawa, tumuogopa yeye kisawa sawa, twatafuta radhi zake yeye kisawa sawa, tuogopa hasira zake yeye kisawa sawa. Leo kwa kuwa baadhi yetu kwa kukhtalifiana tarehe za mwezi wa muandamo, leo wengine ni 14, wengine ni 13, kesho ndio 14. Tumeonelea tuzungumzie usiku mtukufu sana katika Uislamu, na bila kusahau kukwambia kwamba usishangae kukitoka barua ya kupingwa usiku kama hunu, ya kukataliwa kufanya ibada usiku kama hunu, ya kukatazwa kufanya kheri usiku kama hunu. Hilo usibabaike. Hii ndio sunnatullahi fil kaun, kwamba baya kuna Mtume swalla sallam alisema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kheri, wajaala lilkhairi mafatiha, na akajalia lile kheri kuna funguo zake za kufungulia kheri. Kisha akaumba shari, wajaala lishari mafatiha, pia lile shari likaumbiwa watu wenye kuhimiza, watu wenye kusambaza, watu wenye kueneza. Kisha akatwambia tuba liman kana miftahan lilkhairi mighlaqan lishari, kukongowewa, kupewa congratulation ni kwa ule mtu ambaye kwamba yeye atakuwa ni ufunguo wa kheri, ni kufuli ya shari. We kila mlango wa kheri wawahimiza watu, wawafungulia watu, na kila mlango wa shari wawafungia watu. Kwa hiyo tusishangae tutakaposikia haifai, haifai, haifai kusoma dua, haifai kufunga, haifai kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kumwomba Mwenyezi Mungu. Usishangae hilo. Kuna watu Mungu amewajalia ni funguo za kheri, ni kufuli za shari, na kuna watu Mungu amewaonda kwamba wao wapenda kuwa ni kufuli za kheri, ni funguo za shari. Na haya kuanzia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi. Jamani, Qurani msisikilize hii Qurani. He, hatusikilizeni kama tusikilize Qurani basi خلاص. Hii ni sunnatullahi fil kaun. Hakuna matukio yaliyopatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaendelea. Kuna matukio yenye kina Zaidul Khairi, kuna na matukio ya kina Abu Jahli na kina mfano wake Umayya na kina wengine na kina wengine. Wao kazi yao kukataza watu tu, kama alivyonena Mwenyezi Mungu, manna'in lilkhairi mu'tadin athim. Kuna watu ni manna'in lilkhairi, yeye kila jambo la khairi yeye atakaonekane yapinge. Na Waarabu walisema kitambo, khalif tu'raf, ukitaka kujulikana usiandame mkondo watu walivyo, wewe nenda kinyume. Watu usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban, watu himizana, we ndo na fikra haifai, haitakiwi, si uzuri, ni haramu, ni munkar, ni bid'a, ndio utajulikana. Lakini ikiwa na wewe utakuwa kama kina Izudin, Mwenyezi Mungu atupe thabati kuhimiza yaliyoko, utakuwa ni lile lile. Kwa hiyo tuna usiku mtukufu sana katika Uislamu, usiku ambao kwamba fiha yufraku kullu amrin hakim, hupambanuliwa kila jambo. Mimi nitaelezea hunu usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban, ambao wale ambao kwamba leo ni mwezi 14, Basi usiku wa leo ndo usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban, kupambanua Shaabani nusu mbili, nusu ya kwanza wamaliza ili waingie nusu ya pili. Wale ambao kwamba kina sisi kwamba leo mwezi 13, kesho mwezi 14. Kwa hiyo Lailatun Nisfi min Shaaban itakuwa ni kesho Jumatano insha Allah Taala, kupambaukia Hamisi. Yani Alhamisi itakuwa ni kwa atakaye kufunga Hamisi afunge, na ni siku ya nusu min Shaabani kama tutakavyokuielezea. Hii Lailatun Nisfi min Shaaban ina utukufu na daraja Mwenyezi Mungu tu ametaka, dhalika fadlullah. Hii ndio fadhila ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ambayo kwamba hakuna ijuao, ameumba viumbe tofauti tofauti. Ameumba malaika, lakini hakuwafanya wote daraja moja. Akafanya kuna baadhi ya malaika wale hamalatul arshi ni tofauti na wengine, na wale malaika wane Israeli, Israfili, Mikaili, Jibrili ni tofauti na malaika wote. Kisha akamfanya Jibrili ni bora kushinda malaika wote. Akaumba majini, hakuweka kwa tabaka moja, akawatofautisha. Akaumba jamadati visokuwa na roho, miti, majiwe, michanga, akatofautisha. Kuna Hajarul Aswad yatafautiana na jiwe lolote, kuna fimbo Nabii Allah Musa yatafautiana na fimbo yoyote. Akaumba hayawani, kuna hayawani wamehusishwa, kuna ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kondoo alo wafadainahu bidhibhin adhim, kondoo ule alokombolewa Nabii Allah Ismaili asitindwe, kuna naqatu Saleh, kuna buraqi. Wametofautiana na wanyama wengine. Kadhalika akaumba binadamu, akajalia watafautiana. Kuna mitume wakawa fadhalna ba'dahum ala ba'dhin, wao mitume wakawa tofautiana mpaka akawa bora wa wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika akaumba masiku, akaumba miezi, akajalia mwezi wa Ramadhani ni bora kushinda miezi mingine. Akaumba siku, akajalia siku ya Ijumaa ni bora kushinda siku nyingine. Akaumba saa, akajalia kwenye siku ya Ijumaa kuna saa moja hiyo yashinda saa zote zilizoko ndani ya Ijumaa. Pia akaumba usiku nao, mitana ikatofautiana na usiku ukatofautiana, akajalia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kadhalika akauhusisha Lailatun Nisfu min Sha'ban, akauhusisha awwalu lailatin min Rajab, akaihusisha usiku wa ule wa Lahyai kuamkia Idi ya mfungo kwanza na usiku wa kuamkia Idi ya mfungo tatu. Haya ni masiku yametukuzwa na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake. Mwerevu na mwenye akili ni yule anachokijua hichi kimetukuzwa akakitukuza kwa ajili ya kumtukuza alokitukuza. Walillahi almathalul a'la. Ni mfano tu wa kuweza kukurubisha tuweze kufahamiana mimi na wewe. Leo tukubaliana, mwambie wamjua fulani ule, ule bwana ndio handwriting wake yule bwana. Ule bwana ndio uko karibu na president bwana, ukiwa na ule bwana wewe ndio kila kitu. Au ukimheshimu ule ndio wewe kwa president wewe hukumuheshimu yeye rais, umemheshimu ambaye kwamba anaheshimiwa na rais, huwa ni sababu ya wewe na wewe kuheshimiwa na rais. Hunu ni mfano wa mimi na wewe tu kupeana. Fakaif, hebu sawirisha namna gani utakuwa hali ya ikiwa wewe umekitukuza kitu ambacho kwamba adhamahu Allah, Mungu amekitukuza. Leo ulimwengu tulionao hunu, Mwenyezi Mungu atusalim salama, watu wote waogopa korona, na hatukuogopeshwa na Mwenyezi Mungu, tumeogopeshwa na mwanadamu. Tena bilmunasaba, ndugu zangu, haswa sisi tuliokuwa Afrika, tafadhalini msikubali baadhi ya uchunguzi kuambiwa kumefanyika uchunguzi kwamba Afrika imekabiliwa na janga kubwa la korona wiki itakayokuja. Kama huyo mchunguzaji ni mkweli, ni hodari, si angejua kabla haijatoka korona akawaambia hao wa huko?
Ati leo ndo amejua corona kwamba itafika Afrika kwa vibaya? Mrongo mkubwa ye. Kwa hiyo tusije tukatiwa hofu na watu. Hakistahiki kuogopewa ila hilo kuogopesha Mwenyezi Mungu. Na ndio tukaambiwa siku zote, la yakhafanna alabdu, hafai, asiogope mja ila kitu kimoja. Kipi hicho? Ni kipi hicho? Illa dhambu, ila dhambi zake, ila dhambi, ila maasiya peke yake ndo yastahiki kuogopewa. Wala yarjuwanna alabdu illa rabbah, asimtarajie, usitarajie yoyote ila mtarajie Mola wako. Na leo angalie, hata ambao kwamba si Waislamu, hata ambao kwamba si Waislamu leo wamejua kumtarajia Mwenyezi Mungu. Leo wao wamejua afai kutarajiwa ni Mwenyezi Mungu. Ajabu wewe watarajia nusra kwa huyu alani na faltani, waman nasru illa min indillah. Nusra haipatikani ila itoke kwa Mungu. Lakini hii nusra ambayo itoka kwa Mungu, Mungu ametuonesha namna ya kutaka njia rahisi ya kuipata. In tansurullaha yansurkum, mkinusuru mambo ya Mwenyezi Mungu. Kunusuru mambo ya Mwenyezi Mungu mambo gani? Sharia yake, mambo aliyoyatukuza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiyatukuza Mwenyezi Mungu naye atatunusuru. Wa yuthabbit aqdamakum. Ukipenda kuyanusuru Mwenyezi Mungu atakunusuru na atathibitisha wewe ubaki katika kunusuru siku zote. Moja katika kunusuru ni kuadhimisha maadhamahu Allah, kile Mungu amekitukuza na wewe ukakitukuza. Kwa hiyo tuangalie ni mambo gani ambayo kwamba yametukuzwa na Mwenyezi Mungu na sisi tuyatukuze. Mmoja katika masiku yaliyotukuzwa ni huu Lailatun Nisfu min Shaaban. Lailatun Nisfu min Shaaban ni usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yattali'u ala ibadi. Huu usiku umeitwa kwanza Lailatut Tajalli al-A'zam. Tajalli al-A'zam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla ala ibadihi katika siku ya Arafa, akawasamehe kila alosimama ndani ya Arafa. Na usiku kama hunu pia Mwenyezi Mungu yatajalla ala ibadihi, yani kuna ofa kubwa Mwenyezi Mungu huitoa kwa waja wake. Hata kama hukuomba msamaha, hukumwomba yeye msamaha, Mungu hukusamehe siku kama hii. Lakini ila kuna watu maalumu hunyimwa hii ni ofa. Na nitajitanabahisha nafsi yangu na yule ambaye kama mimi, tujitahidi. Kuna mambo ambayo kwamba ni huwa ni katika first priority ya wewe kupata huu msamaha, na kuna na mambo ambayo kwamba huwa ni sababu ya wewe kukosa huu msamaha. Tuyaangalie ni mambo gani ambayo kwamba yatatusaidia tupate huu msamaha na ni mambo gani ambayo kwamba yatatupinga tusije tukapata huu msamaha. Na hakikisha wallahi, ukiwa nalo hili kazi ya bure, ukakesha usiku mzima kwa umesimama kwa guu moja wamtaja Mwenyezi Mungu, maadamu una pingamizi. Ni kama mfano wa wewe kusema kuna ofa leo ya network imetoa free bundle, free ku browse, lakini wewe una simu hukutia line au line umeitia makosa. Sema mimi mbona sipati bwana line yangu, simu yangu tena kwenye charge. Tutakwambia bado line yako haijakaa vizuri, au laini sio hiyo. Kwa hiyo kuna mambo ukiwa nayo katika haya mambo, hakikisha hata ukasimama kwa guu moja huwezi kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku kama hunu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka katika mbingu wa dunia kuanzia magharibi. Siku zote Mwenyezi Mungu huteremka thuluthi ya mwisho, lakini usiku kama hunu huteremka kuanzia magharibi, kisha akawapa msamaha watu wa kibla wote. Hueneza kheri, kueneza usiku kama hunu hugawanywa kheri kweli kweli. Mwenyezi Mungu huwaangalia waja wake kwa ito la rahma.
Mwenyezi Mungu hakatai ombi siku kama hii. Ukimuomba chochote, ya Rabbi nipe kadhaa, ya Rabbi tuondoshee korona, ya Rabbi tuondoshee janga kama hili, Mwenyezi Mungu hukujibu. Lakini tusiwe na hamu sana kuondolewa korona kama kuondolewa virusi vya utesi, virusi vya ugomvi, virusi vya kula haramu, virusi vya kupokonyana, virusi vya kutukiana, virusi vya kukatana, virusi vya kusengenyana, virusi vya kudhulumiana. Hivi ndo virusi vibaya, kwa sababu virusi vya korona mwisho wake ni kutoka roho, lakini virusi vya chuki, virusi vya kula haramu, virusi vya kudhulumu, virusi vya kunyanyasa, virusi vya kusengenya, virusi vya kutukana, virusi vya kumvunjia mwenzako heshima, hivi ndo vaanza baada ya kufa. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo wewe kesho usiku mzima au usikae nusu ya usiku wewe ushie tasbihi, ya Rabbi niepushie ile janga la corona, ya Rabbi niepushie ile janga la corona, lakini wewe uko kwenye kusengenya. Pangine nyumba uketio nyumba umedhulumu watu, pangine ardhi uketio umempokonya mtu, pangine una mirathi ya watu, pangine una mirathi ya mayatima umeyaketia, pangine umesengenya, pangine umemvundia mtu heshima yake, pangine umemnyanyasa mtu, pangine umekatana na ndugu yako, pangine umeteta mpaka na wazazi wako, umewavundia heshima wazazi wako, huwasikilizi wazazi wako. Kazi ya bure, kazi ya bure. Hujajua la kuomba lilokuwa muhimu. Siku moja niwape faida. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamtumikia kwa baadhi ya utumishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, salni mashita, niombe utakalo. Yule bwana akaona opportunity kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, niombe nitakalo. Akamwambia Rasulullah, as'aluka mi'atu naqa, na kuomba ngamia 100. Umepewa nafasi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema huyu ni muombacho mimi hapa nitapata. Kwa hiyo mimi muhimu hapa niombe ngamia 100. Akamwambia Rasulullah, mimi nakuomba ngamia 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la takun sahibatu Yusuf afdala mink, asiwe ule mwanamke wa Yusuf ni bora kukushinda wewe. Akamwambia Rasulullah, haya, wewe mwanamke wa Yusuf alikuwa sahibatu Musa, mwanamke wa Musa asiwe ni bora kushinda wewe. Mwanamke wa Musa ana kisa gani? Sijui nikumalizie au nikuate ukifuatilie siku nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wakati Nabii Allahi Musa alipoambiwa ende Masri, aliambiwa akitoka amfukue Nabii Allahi Yusuf atoke na yeye. Na ikawa akamwambia, Rabbi, nitaijuaje kaburi ya Nabii Allah Yusuf? Akamwambia kuna mwanamke fulani yeye ndo anaijua. Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, nidulisha mwanamke tutampata wapi? Akamwambia mahala fulani yuakaa. Akaenda akamkuta ni mwanamke mtu mzima, haoni tena mato, yani haoni, mato yamefinikika namna hiyo. Nabii Allah Musa akaja kwa yule mwanamke akamwambia, bwana, ni amri kadhaa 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 kadhaa, mimi nimeambiwa na Mungu mfanye kadhaa kadhaa, na nimeambiwa hakuna ijuavyo kaburi ila ni wewe. Kwa hiyo nataka uniambie. Akamwambia, sitokwambia mpaka unikubalie mambo matatu. Mambo gani? Akamwambia, mwanzo nirudi na afya yangu, pili mato ni haya sioni mimi, niwe naona, tatu niwe rafiki yako peponi, jirani yako, niwe jirani yako peponi. Nabii Musa akamwambia, haya mawili mimi nayaweza, lakini hili la tatu siliwezi. Akamwambia, basi kama huliwezi na mimi siwezi. Mwenyezi Mungu akamwetea wahi akamwambia Musa, umekwenda kufanya kazi ni yako wewe au kazi yetu? Wewe umeambiwa rudi kwetu, mwambie tumekukubalia maombi yako. Nabii Allah Musa akamjibu akamwambia, tumekukubalia. Yule mama akarudi kijana, mato kawa huona, na akapata opportunity ya kwa jirani na Nabii Allah Musa peponi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha huyu, Asiwe huyo mwanamke ana akili zaidi kukushinda wewe. Wewe huja mtaka ngamia mia, sababu baada ya ngamia mia utafanya nini? Omba jambo kama alivyomuomba ule sahaba, alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqataka fil janna, naomba niwe rafiki yako peponi. Mimi naomba niwe rafiki na wewe peponi. Bas hilo tu, sina jingine ambalo kwamba mimi naomba. Mimi niombalo, nataka niwe rafiki na wewe peponi, sina jingine ambalo kwamba mimi nilitamanio. Sasa na wewe usiku kama hunu usisikie kwamba ni usiku ambao kwamba umuombalo Mwenyezi Mungu hukujibu, ikawa dua yako tu ya Rabbi kadhaa, ya Rabbi kadhaa, mambo ya dunia. Angalia Mtume swalla sallam alipotufundisha tuombe pepo, akatuambia idha sa'altumullaha aljanna fas'alu Allaha alfirdaus al'ala fa innani fiha. Msiombe pepo tu, omba pepo firdaus al'ala upate kuwa na mimi. Yeye ataka sisi tuwe na yeye. Mwingine hata himpitikii. Mwambie ya Rabbi, naomba unifufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maombi muhimu. Kwa hiyo huu ni usiku Mwenyezi Mungu hujibu dua yoyote umuombao. Lakini usiku kama hunu kuna watu wasikitisha, hukoseshwa kheri ya usiku kama hunu. Mwanzo ni almushrik billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na shirki. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mushrik, mwenye kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake katika matendo, katika sifa, katika ufanyikazi. Antajala lillahi nidda, mjalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mwenzake, wa huwa khalaqak, na yeye ndo amekuumba. Yoyote atakayekuitakidi kwamba kuna mtu ashirikiana na Mwenyezi Mungu katika mambo yake yoyote, basi huyo anaitwa mtu. Mungu atuepushe na shirki ya dhahir na shirki khafi. Maanake siku hizi kuna na shirki khafi, haswa wakati huu wa corona, kuona kwamba bila fulani siwezi kuishi. Uelewe mwenye kuruzuku, inna Allaha huwa arrazzaq dhul quwwati almatin wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Yoyote hastahiki kuwa yeye ndo arrazzaq, yeye ni akilu rizq basi, kwake yeye hupitia riziki, lakini siye mwenye kuruzuku. Na ukiwa na hakika ya hili hubabaishwi. Fulani amekupa, fulani hakukupa, fulani atakuetea, fulani hakuetei. Maisha yatakwendaje? Maisha yamepanda. Ikiwa yatakuwa yamepanda kwa Mungu, hapo babaika. Utakapokusikia Mungu amesema mbona mmenipandishia maisha yamekuwa ghali? Yule bwana mmoja Masri aliambiwa, mkate umepanda, ulikuwa riali moja, ulikuwa riali moja, sasa ulikuwa sijui miat filis, yani kwa ufupi ulikuwa shilingi 10, sasa umekuwa shilingi 40. Akasema umepanda kwetu au umepanda kwa Mungu? Kama umepanda kwetu tu haijalishi, kwa sababu riziki haitoki kwangu, yatoka kwa Mungu, sijui yangu mimi. Mimi muhimu ni namna gani nitahakikisha namna ya kumwabudu yeye, basi yeye atajua yeye sasa ataniruzuku vipi, atajua yeye. Kwa hiyo hii ni moja katika riziki ambayo kwamba ni katika shirki ambayo kwamba watu wengi hutuka kuitakidi kwamba bila fulani mimi siwezi kuishi, bila fulani siwezi kula, sina mume, sina anayeniangalia, sina. Una Mungu hakutoshi? Una Mungu hakutoshi? Kalla inna ma'iya rabbi, na Mungu tosheka. Wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Twanena mara nyingi hasbunallah wa ni'mal wakil, mwenye kutosheleza sisi ni Mwenyezi Mungu na neema ya kutegemewa ni yeye, lakini la, ni maneno hapa. Na huyu bwana ndio tegemeo letu huyu, na ukawa tegemeo letu. Lao akikukasirikia asema mambo sijui yatakuwa msobe msobe, lile tegemeo langu alikuwa nikilitegemea sasa silote haliko tena.
Sijui atakuwaje, sijui atakuwaje. Subhanallah, subhanallah. Taka tufundishwe haqiqatu tawakkul, haqiqatu al-i'timad. Ni nani anastahiki kutegemewa? Lakini watu hawayapendi masomo kama haya, watu hawayafurahii maelezo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza kitambo, la ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni, niabuduni mimi tu. Ni wangapi leo muabudu shetani? Na shetani si kwamba sanamu kwa tembea yake. La tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate khutuwat. Khutuwat, Mwenyezi Mungu atuambia khutuwat, hata si hatua moja, nyanja nyingi. Inshallah tutakuja kuelezea hizo khutuwati ni zipi. Kwa hiyo mtu wa kwanza akosao msamaha ni almushriku billah. Mtu wa pili almushahin. Mushahin, angalia hii ni mushahin. Mushahin, wawili wanye chuki, yani chukia na mimi namchukia, nakuwa kwa musharak, kushirikiana, yani hanipendi na mimi simpendi, yeye hanipendi na mimi pia simpendi, yeye hanipendi lakini mimi nampenda. Na ndio kaona hakuna mtu alikuwa ambao hapendwi na Mtume swalla sallam, ima alikimpenda kwamba afanya mema au alikimpenda kwa kumsikitikia huko kwenye mabaya. Na ndio kaona siku alipokufa, lilipopita janaiza la Myahudi, alilia Mtume swalla sallam, akamwambia Rasulullah, innaha yahudia, ili janaiza la Myahudi. Akanena nafsun aflatat, nafsi imeniponyoka. Leo wangapi wafurahi wakisikia watu hufa Amerika, sahili hata wapate. Subhanallah, pale kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna wandazimu wamekufa, ambao kwamba tulikuwa twastahiki tuwatamanie wapige shahada, wawe ni ramzi ya kuunusuru Uislamu. Kwa nini wewe ufurahie? Mtume mmoja tu alikufa si Muislamu akasikitika. Leo wangapi wafa si Waislamu? Kwa nini hatuhuzuniki kwamba nafsi zimetupotea, hatukuwahi kuweza kuwafikisha dawa itakiwavyo? Nani masulia ya wale? Shahna, shahna tena imeitwa shahna, ni kitu ambacho kwamba wakijaza utesi. Mtesi yoyote hapati msamaha katika usiku kama huu. Sasa kuna na watu wao hawakuteta, lakini wao huhimiza watu watete. Subhanallah, huyu ndo mbaya zaidi. Ule atetao ni mbaya, na ule ateteshao au himizao simsamehe bwana kabisa, usirudi nyuma bwana kabisa, usimuate bwana kabisa, usikubali bwana kabisa, kaza kamba hapo hapo. Nakwambia, shika tasbihi kwa mikono miwili na miguu miwili, soma Qur'ani kwa moyo masaa 24. Hakuna msamaha, hakuna pepo ya wenye chuki. Mwenyezi Mungu asemaje? Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tumetoa. Yaani kuna watu hapa hapa peponi waishi na hapa hapa duniani waishi na sifa za peponi. Ukitaka kujijua wewe una sifa ya peponi, jiangalie kifua chako. Una mtu umeteta naye? Una mtu unachuki naye? Sababu sifa za watu wa peponi, wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutakabilin, tumewatoa chuki, ni ndugu wa kila akionana hufurahikiana. Lakini kuna watu hata ukimtaia, afadhali umtaie Abu Jahli au Ibilisi kwake. Subhanallah, kisha wewe dai ni Muislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, msikitikie, msamehe. Ukimsamehe aliyoko ardhini utasamehewa na aliyoko mbinguni. Ukimsikitikia aliyoko ardhini utasikitikiwa na aliyoko mbinguni. Na usipomsamehe maana yake usamehe, usipomsikitikia usikitikie. Subhanallah. Mushahin, huyu aloteta hapati msamaha usiku wa Lailatun Nisfi min Shaaban. Si tu aloteta Hulaaniwa na zilioko mbinguni, hulaaniwa na zilioko ardhini. Aloteta husababisha kukosesha baraka kwa walioko nyumbani, husababisha kukosesha amani kwa walioko nyumbani, husababisha kukoseka furaha kwa walioko nyumbani. Hakuna familia yoyote ambayo kuna utesi ndani yake yaishi kwa raha. Haiwezekani, haiwezekani. Ukiona familia haina raha, na ukiona familia mara nyingi huhisi wamerogwa, huhisi wamefanyiwa uchawi, huhisi wamefanyiwa uganga, huhisi kuna hasadi. Sababu ya msingi ni utesi. Wallahi, sababu ya msingi ni utesi. Lakini sisi binadamu, haswa sisi Waislamu wa sasa, tumekuwa huona kama Mungu hana sababu ya kutupa mitihani ila ni hasadi tu, kwa sababu Mungu hana ndia ya kunionda mimi, mimi sina masia, sina makosa, mi uswali zipindi zitano, uswali zipindi zitano. Waiwa we Mtume swalla sallam ametuambia watu watatu swala yao haikubaliwi, hainyanyuliwi. Mmoja katika hao watu watatu ni warajulani mutakhasimani, watu wawili waloteta. Sasa wewe umeteta, swala gani hizo swalio? Tena amenena fauka ruusihim shibra, hazinuliwi hata kitwani. Aloteta hata kabaliwi, usiwe na haja ya kuswali suna hiyo faradhi. Wewe ya Allah, bismillah, swali, lakini swali fa innaka lam tusalli. Hakuna swala na utesi, hakuna swaumu na utesi. Sasa ikiwa swala haitokabaliwi na utesi, utakabaliwa swaumu? Utatakabaliwa hija? Utatakabaliwa zaka? Nkuisumbua tu. Utesi kitu kibaya, utesi ukorofi mbaya. Hakuna maasia ambayo kwamba yana afadhali, hakuna, hakuna. Lakini kuna maasia, yale maasia yenyewe tataada ila ghairihi. Kuna maasia humdhuru yule mwenye kuasi tu, yeye tu peke yake, lakini kuna maasia humdhuru yeye na huwadhuru wengine. Mmoja katika maasia hayo ni utesi. Mtesi husababisha madhara kwake yeye mwenyewe, mtesi husababisha madhara kwa mazingira anayoishi. Mvua ikia haifurahiwi mvua ile kwa sababu ya watesi. Jua likia halifurahikiwi jua kama lile. Hakuna furaha itakao kuingia ikafurahikiwa kwa ajili ya utesi. Na tatizo likizuka litawaudhi wote. Na taamalini, kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja kwenye nyumba yake aiua. Kama haya nenayo ni urongo, basi Mungu anihukumu. Sababu kubwa ya kuatilika, ya kusambaratika familia ni kuteta. Ukikuta kwenye familia kuna ndugu wawili hawazungumzi, sijui nani na nani hawazungumzi, sijui nani na nani hawazungumzi. Sasa ikiwa ni watoto hawazungumzi na wazazi wao, subhanallah, sijui atarajia jambo gani. Kadhalika asahiru au almushawadha, mchawi, mganga, mpiga mburuga, hawa wote hawapati msamaha. Ni watu wabaya sana hawa. Na leo jamii imekuwa hutegemea sana watu kama hawa. Hebu niangalia na mimi, hebu niambia na mimi itakuwa nini, hebu niangalie. Kama alikuwa yua, si angejiangalia yeye mwenyewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man ataa arrafan au kahinun fasaddaqahu bima qala fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Atakapiga shahada huyo, kwenda kwa mtawi umwangalilie fulani ana mwanamume wa nje, ana mke wa pembeni, ana mke wa pili, angalie fulani nani aniandamao kazini kwangu, nani aniandamao biashara yangu, nani. Fakad kafara bima unzila ala Muhammad, huyo amekufuru, ameshatoka katika Uislamu. Subhanallah. Mwenye kuiua nafsi atake kumuua mwenzake. Almusbil izarahu, kadhalika musbil izarahu ni mtu ambaye kwamba huvaa nguo kwa kujiona, maana yake mwenye kibri, huyo hapati maghfira. Wewe ukiwa na kibri huwezi kupata maghfira.
Maana yake namna hiyo, kwa sababu zamani watu walikijigamba kwa nguo wazivaazo. Mudminul khamr, mwenye kutumia drugs, mwenye kutumia ulevi, yoyote atumia ulevi, hakuna kupata maghfira usiku kama huu. Sasa hizi ni sifa tutaka tuepukane nazo. Haya ni mabaya tutaka tuepukane nayo. Mazuri gani tujipambe nayo ili tuwe ni sababu ya kupata maghfira, rahma, kheri katika usiku kama hunu? Mwanzo tuiandae na toba sadiqa. Toba siku zote mtu atakayejiandaa nao, lakini haswa kwa usiku kama hunu tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Yule aliyoshikamana na mabaya kadhaa awe ndio ya Rabbi basi nimetubu, aloteta ya Rabbi basi nimemsamehe, tumepatana. Alotukua dhulma ya Rabbi nimeirudisha, alonyang'anya, alopokonya warudishe zile alizozinyang'anya na alizozipokonya, alomsengenya mtu, alomvundia mtu cheo amuombe msamaha. Kwa hiyo mwanzo bitaubati warujuu ila Allah, kutubia na turudi kwa Mwenyezi Mungu. Bitafarruqi lilibadati fihi, tukithirisha ibada usiku kama huu. Bilafwi wa talabihi minan nas, kumuomba Mungu msamaha na kuomba watu msamaha. Tuwaombe msamaha wale tuliowakosea. Bitadhimi sha'niha wa makanatiha, kwa kujua kwamba hunu usiku Mungu ameutukuza na sisi tuutukuze, kwa kuupa nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Bitandhifi alqalbi min alahqadi, kusafisha moyo na chuki, hasadi, riya, ujubi, yale maradhi ya nyoyo yote usafishe. Biizalati kulli mawani'i almaghfira, kuondosha kila mambo ambayo kwamba yenye kukataza kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Bisilati wa tawasuli ma'al arhami, kuunga zao na kuwasiliana na familia, kujuliana. Kiwa kuna familia yako mumekatana, hamuelewani. Kuna watu ni familia yaishi lakini kwa unafiki, huyambo usiyambo, akitoka humla kishogo. Haifai, haifai. La takun dhal wajhaini, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza usiwe na uso mbili. Ukimwona mtu ala msalamu bwana, akiondoka afadhali aondoke, sipendi. Humpendi, mwambie mimi sikupendi, na sababu sikupendi ni kadhaa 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 kadhaa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje? Idha ahabba ar-rajulu akhahu falyuallimhu annahu yuhibbu. Ukimpenda mtu mwambie mimi nakupenda, ili ayue. Kadhalika ukimtukia mtu, bwana mimi sikupendi, twasalimiana tu lakini mimi sikupendi, sio mle kishogo. Mimi nasalimiana nawe kiuislamu tu lakini mambo yapendi. Lakini kuna watu hunafikiana, ndugu moya, famili moya, pengine mzazi na kijana, lakini na kijana mi wenda tu kwa ule mama basi tu sina budi, lakini simpendi. Subhanallah. Tutahadhari usiku kama hunu na mambo kama haya, kujiona, kujigamba, kujikua, udikteta, kuwakosea wazazi wawili, kukata kizazi, kuteta, kuchukiana, kumuudhi Muislamu yoyote. Tukithirishe tekeleza swala za jamaa ikiwa kuna uwezekano wa kuswali kwa jamaa, kuhuisha usiku wake, kwa kuswali rakaa mbili, kuleta dua kwa wingi, kuleta tadharrui, kuleta dhikri kwa wingi, kusalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu usiku kama hunu, Mwenyezi Mungu atupe dawamu al-afya, tudumishe afya katika taa, atupe thabati katika takwa, atupe ghina, Kujikwasia na watu, tuwe haja yetu ni yeye tu Mwenyezi Mungu. Atupe umri katika kutafuta radhi zake, tupe umri mrefu katika kutafuta radhi zake, atuondolee balaa sisi na Waislamu na wasokuwa Waislamu, waondolee balaa ya kutokuwa Waislamu wawe Waislamu, atuondolee maradhi ma dhahara minha wa ma batan, atupe shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe kila kheri aliyompa Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuepushie kila shari aliyomwepushia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika usiku kama hunu ni muhimu tuwe na pupa ya kupenda kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila matendo yake, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaaradhi, kuangalia ni mambo gani ambayo kwamba yatasababisha sisi tupate nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipawa vyake, kusameheana. Tusamehe hata mtu amekwambia wala mimi sina haja msamaha wako, wewe msamehe. Falyafu waliyasfahu, Mwenyezi Mungu alinenaje? Na wasamehe. Kuomba na msamehe ambaye hakukuomba. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamutaki Mungu awasamehe? Hutaki Mungu akusamehe? Kwa hiyo wewe samehe. Kama wewe ataka Mungu akusamehe, wewe samehe. Hunu ni usiku tumehimizwa sana, na usiku kama hunu kuna mambo ambayo kwamba yamejaribiwa, yani kama wale ambao kwamba wao tarehe yao ni kesho, kuna mambo ambayo kwamba yamejaribiwa haya kuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini ni baadhi ya mujarabati. Wewe wataka fanya, hutaki niatia mwenyewe. Nayo ni kueta dua hii ni la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 2375, 2375. Hii faida yake Mungu hukupa amani mwaka mzima. Kuna kitu tofauti, kuna tofauti baina salama na amani. Salama, unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika lahumul amnu wa ulaika hum muhtadun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu. Kuna aman na salama. Salama ni kwa wewe hukushikwa na kitwa, hukushikwa na kifua, hukushikwa, lakini una hofu sasa hivi, sije kaingia, sije nikapatikana na corona, sije ka. Hii ni salama. Al-amnu ni kuwa wewe huna ukiogopa chochote ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huogopi corona, huogopi chochote, huogopi chochote, huogopi hili wala hili, huogopi sijui kukifungu lockdown kutaishi vipi. A. Sasa hii ukiileta kwa idadi hii ambayo kwamba tumeizungumzia hapa kwamba ulete la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 75 ule usiku wa Lailatun Nisfu min Shaaban, ambao kuna wengine itakuwa ni leo kiwa wao mwezi 14, lakini sisi huku kwa mwandamo wetu leo ni mwezi 13 na kesho ndo mwezi 14. Kwa hiyo utakuwa ule usiku waleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Lakini usiniulize kuna hadithi gani, ni minal mujarrabati, ni vitu vimejaribiwa. Wataka fanya, hutaki ni hatia mwenyewe. Kwa hiyo hii ni moja. Kadhalika kuna dua ambayo kwamba yasomwa watu huisoma, ambao tutakuja kuielezea insha Allahu taala hii dua namna ya kusomwa na tafsiri yake. Tu nikupe sasa kwa ufupi wanazuoni wazungumzia nini kuhusu huu usiku. Nitakupa kwa ufupi, sitaki kuelezea yote. Katika madhhab ya Abi Hanifa, qala Ibn Nujaym wa min almandubati ihya'i layali al-ashri min Ramadhan, katika mambo ambayo kwamba ni uzuri ni kuhuisha. Ibn Nujaym huyu ameelezea haya katika juzu ya pili kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kuhuisha layali al-ashri min Ramadhan, masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, na usiku wa Idi mbili, Idi ya mfungo kwanza na Idi ya mfungo tatu, wa ashru Dhulhijja, na masiku 9 yale ya mfungo tatu, wa lailatun nisfu min Shaaban, na lailatun nisfu min Shaaban, kama waradat bihi alahadithu wa dhakaraha, na ametaja hizo hadith fi targhib wa targhib mufassala. Na pengine mtu aweza kunena lakini hadithi zake ni dhaifu. Jamani, ni kweli ni dhaifu, tukubaliane na wewe, ni kweli ni dhaifu, lakini wanazuoni wamekubaliana kuwa hadithi dhaifu yu'mal fi fadhaili al-a'mal ma tanbih. Katika fadhaili al-amali hutumika hii hadithi pamoja na kutanabahisha kwamba hadithi yenyewe ni dhaifu, lakini waweza kutumia. Muhimu tu mwambie kwamba imekuya hadithi si sahihi, ni dhaifu, lakini twaweza kuitumia katika jambo kama hili maadamu huthibitishi ulazima, ni kuelezea ubora wa kufanya. Kadhalika Al-Haskafi juzu ya pili safha ya 25 ameelezea kwamba ihya lailatu al-eidain wan nisfu min Sha'ban wal ashr al-akhir min Ramadan wal awwal min Dhul-Hijja wa yakunu bi kulli ibada ta'ummu al-layl au aktharu. Kuhuisha haya masiku akataja na lailatun nisfu min Sha'ban, nasema namna ya kuhuisha huwa ni usiku mwingi au usiku wote. Sitotaja vitabu vote, nitataja baadhi tu. Asli kwamba yoyote yule ambaye kwamba ataka akubali haya mambo akubali, hana haja ya hoja wala nini. Ni mambo mwenyewe mwanzo ukiangalia kwenye akili ni watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kusomwa suratu Yasin, ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa maelezo ndani yake hakuna shirki. Kama nitakavyokuja kuwafasiria hiyo dua, uiangalie, je, hii dua ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Katika madhhab ya Imam Malik fi al-Madkhal ibn al-Hajj juzu ya kwanza safha 232, وينبغي للحاج أن يحيي ليلة العيد بصلاة، وقد كان عبد الله بن عمر يقوم تلك الليلة كلها وكذلك غيره، وقد استحب العلماء ذلك في جميع الأقطار لما ورد في الحديث من أحيا ليلة العيد أحيا الله قلبه يوم تموت القلوب. Hii zote ni kuelezea usiku wa Idi. Wadhalika bishurutin la yakuna fi almasjid wala fi almawadhi almashhura kama yufalu fi Ramadan, bal kullu insani. Huyo hapa elezea muhimu mtu afanye yeye mwenyewe, lakini katika wafitaji wa fi fi mawahibil jalili juzu ya pili sahifa 193, wanudiba ihya lailatahu qala fi jam'i aljawami'i li Sheikh al-Jalaluddin Suyuti man ahya lailata al-Eid wa lailata an-nisfi min Sha'ban lam yamut qalbuhu, yeye mwenye kuhuisha usiku wa nusu Shaabani na usiku wa Idi mbili moyo wake haufi, yani hafi na moyo wake wapenda dunia. Ndio wanazuoni watuambia maana hii tafsiri, hafi na moyo wake ukawa wapenda dunia, atakufa na hali ya kuwa moyo wake wapenda akhira. Yawma tamutu alqulub. Qala rawahu al-Hasan bin Sufyan an ibn Kardus an abihi. Wa fi hashiyati Dasuqi juzu ya kwanza safha ya 393, qauluhu wa nudiba ihya'u lailatihi, aliponena hiyo tafsiri yake asema Ay liqaulihi alayhi salatu wasalam, hii kutokamana na neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahya lailatal idi wa lailatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutu alqulub. Wa maana adamu mauti qalbihi adamu tahayyurihi inda an-naz'i, hutokuwa na hira, kwa nini mimi nafa? Wewe mwenyewe watamani kukutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Bali yakunu qalbuhu inda an-naz'i mutma'inna, umetulia. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Wa kadhalika fil qiyama, hata qiyama. Katika aqwali ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, asema Imam Shafi'i katika al-Ummu, wa balaghana annahu kana yuqalu inna ad-du'a yustahabbu fi khamsi layalin. Imam Shafi'i anena dua hujibiwa katika masiku matano: fi lailati al-jum'a wa fi lailati al-adha wa lailati al-fitri wa awwalu lailati min Rajab wa lailatu an-nisfi min Sha'ban. Pengine hapa mtu ataweza kuuliza swala, mbona umetaja Lailatul Jumaa na sisi tumekatazwa kuhuisha usiku wa Ijumaa? Lakini hatukukatazwa kuomba, kuhuisha, yani usiku mzima ule ufanye ibada, lakini kuomba hatukukatazwa. Na kwamba ule usiku ni usiku wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatakiwa swala baada ya swala Mtume tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mmoja katika masiku ambayo kwamba ukiomba dua hukubaliwa ni Lailatun Nisfi min Shaaban. Kadhalika katika maneno ya fatawa za Imam Hanbal anena min aqwali al-Hanabila fi al-fatawa al-kubra li Ibn Taymiyyah. Fatawa al-kubra Ibn Taymiyyah. Sasa Ibn Taymiyyah, sasa sikiliza, sijui utairudisha vipi. Ni juzu ya pili safha ya 262 na Majmuu al-Fatawa juzu ya 23 safha 131, mas'alatu fi salati nisfi Sha'ban. Aljawabu, sikiliza Ibn Taymiyyah aliulizwa akajibu namna hii: idha salla al-insanu lailatan nisfi wahdahu, mtu kiwa ataswali tu ule usiku wa lailatun nisfi min Sha'ban swala za sunna peke yake, au fi jama'atin khassa, au ni jamaa nyumbani yeye na watu wake, kama yafalu tawaifu min salaf, kama wanavyofanya baadhi ya watu katika salafu na salih, fahuwa ahsan, hii ni bora. Wa amma al-ijtima'u fil masajidi ala salatin muqaddara, ama wakiwa watakusanyika msikitini waswali swala maalumu, huku kwetu hakuna hiyo. Siku ya Lailatul Nisfi min Shaaban sisi huku kwetu kukusanyika msikitini, lakini si kwa swala maalumu, ni kwa dua. Asema ikiwa ni kwa namna hiyo, kalitimai ala miati rakaa biqiraati alf qul huwallahu ahad daiman, kama kukusanyika wakaswali rakaa 1000 kwa kusoma wakaswali rakaa 100 kwa kusoma qul huwallahu 1000 siku zote, fahadha bid'a lam yastahabbaha ahadun min al-a'imma wallahu a'lam. Anasema hii itakuwa ni bid'a, wanazuoni hawakuipendekeza kuswali, lakini kukusanyika kusoma, Ibn Taymiyyah hakukataa, amekataa kukusanyika tuswali raka 100 kwa kusoma qul huwallahu 1000, hata Ibn Taymiyyah. Sasa sijui wewe utakuja kumvunta vipi Ibn Taymiyyah. Kisha akasema tena, wa fi majmu'i al-fatawa li Ibn Taymiyyah, wa amma al-lailatu nisfu min Sha'ban, hii ni juzu ya 23 safha ya 132, faqad ruya fi fadliha ahadithun, kumepokewa katika ubora wake ahadithun. Sikiliza ibara ahadithun, sio hadithun, ahadithun, hadithi nyingi. Wa atharun, na athari za masahaba nyingi. Wa nuqila an taifa min salaf, na imepokewa kutoka pia taifa katika salaf, si masahaba si tabiina, annahum kanu yusalluna fiha, walikuwa wakiswali haswa. Fasalatu rajuli fiha wahdahu qad taqaddamahu fihi salafun wa lahu fihi hujja fala yunkar. Kiwa mtu atafanya nyumbani yeye peke yake, khalas la yunkar, haikatazwi hiyo. Wa amma salatu fiha jamaa fahadha mabniyu ala qaida amma fil ijtimai ala taati wal ibada. Ama ukiwa watakusanyikana misikitini Hii itarudi kaida. Je, yafaa watu kukusanyikana kwa ajili ya ibada au haifai? Hiyo itarudi kwa wanazuoni kuiangalia. Masala ya swala, masala ya kukusanyika tukasoma Yasini, tukasoma dua, Ibn Taymiyyah hajakataza haya. Sasa sijui wewe utakaoja kuja kutukataza sisi, utatukataza kwa tena asemaje? Kad taqaddamahu fihi salafun, ashatangulia salafu alikifanya namna hiyo. Kama majumbani salafu alikifanya usiku kama hunu, walikiswali wakieta dua. Kwa hiyo usije ukababaishwa, usije ukababaishwa. Hunu usiku tuupatilizeni kwa maandalizi mazuri, kwa maandalizi yaliyokuwa bora, kwa maandalizi ya nguvu, kwa maandalizi ya kusafisha nyoyo, kwa maandalizi ya kutoa sadaka, kwa maandalizi ya kusameheana, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatusikitikia insha Allah kwa mema tu yafanyao. Tumwambie Mwenyezi Mungu, Rabbana innana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana la tuakhidhna bima fa'ala sufahau minna. E Mola, usitupatilize kwa mabaya waliowafanya wabaya wetu. Allahumma aslihna wa aslih man fi salahihi salahul muslimin. Allahumma la tuhlikna wa ajil bi ihlaki man fi halakihi salahul islami wal muslimin. Wewe Mola ya kuelea, tutakuomba utufikishe usiku kama huu na utujalie ni wenye kuuhuisha kwa namna itakiwavyo ya Rabbal alamin. Insha Allahu taala nitakuja kuelezea namna ya sisi tulivyopokea kwa wazazi wetu, namna ya kuhuisha huu usiku, tutasoma visomo gani na ile dua isomwao ina maana gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.